Haya ndiyo yalikuwa makazi ya familia ya Bwana Amon, na hapa ndipo limetokea tukio la ajali ya moto usiku wa jana na kupelekea kupoteza maisha ya binti aliyekuwa anaitwa Glory ambaye alifia hapa hapa, mmoja akiwa amepoteza maisha leo asubuhi wakati akipata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure jijini Mwanza. Hapa sasa hakuna makazi tena kwa sababu nyumba imeteketea, hawana pa kulala, hakuna sehemu hata ya kuhifadhi chochote na hakuna kilichosalia. Familia hii inahitaji msaada kutoka kwako ambaye wewe unaitizama video hii kupitia Jembe FM.
Asante, naitwa Yohana Makoy Anthony, ni mwenyekiti wa mtaa wa Buganda, kata ya Mkolani. Tukio lililotokea jana hapa ni kuungua kwa nyumba ya ndugu yetu Amos ambayo imepelekea vifo vya watoto wawili. Mmoja alifariki ndani ya nyumba jana majira ya saa 3, lakini mwingine akakimbizwa hospitali ya wilaya hapo Butimba na baadaye akawa amefikishwa Sekou Toure, ambaye naye pia tumepokea taarifa asubuhi ya leo ameaga dunia. Taarifa nimeipata majira ya saa 3 kutoka kwa balozi au mwenyekiti wa shina hili akinijuza kwamba kuna ajali ya moto kwa ndugu yetu Amosi, lakini baada ya kupata taarifa mara moja nilitoka sasa nikawa natoa taarifa kwa watu wa jeshi la zimamoto na uokoaji, ambao pia baada ya kuwapa taarifa walitukuta tulikuwa kwenye eneo la tukio. Japo hata kama wakati mimi nafika, kulingana na mazingira yalivyo, tulikuta tayari nyumba imeshateketea kwa moto na mtoto tayari alikuwa ameshaaga dunia. Kwanza nawashukuru wananchi kwa sababu wakati nafika nimekuta tayari wameshaendelea kupambana wakiuzima moto, na hata wakati watu wenzetu wa zimamoto wanafika walikuta tayari mwili tumeshautoa tumeweka pembeni na kuhifadhi katika mazingira ambayo ni mazuri.
Naitwa John, ni mkazi wa hili eneo, John Emmanuel John. Ni mkazi wa hili eneo. Asilimia kubwa niko mazingira haya, sema muda mwingi nakuwa sipo kwa sababu ya shughuli za kikazi. Nilipofika jana, nimefika nyumbani kwangu nikaa niko ndani, nimekaa nimetulia. Baada ya kutoka ndani, nisikia mwanamke akawa ameniambia, baba, baba wa akili, kuna moto umetokea wapi? Huko chini. Basi ikabidi nikamwambia basi, akataka kukimbia yeye, nikamwambia baki na mtoto kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo, ikabidi nimwambie baki. Alivyobaki nikawa nimekuja moja kwa moja mpaka eneo la tukio. Hapa nilipo hapa kwenye hili eneo la tukio, huyu ni jirani yetu ambaye tuko naye karibu ya mazingira haya hapa. Nilipofika hapa hivi, cha kwanza nilimkuta mwenzangu ambaye ni nahisi kama alitangulia kuongea hapa, anaitwa Flavio. Nikamwambia vipi? Baadaye nikamkuta na mtoto mdogo yuko naye amemtoa kwenye moto. Muda huo nyumba inaendelea kufanyaje? Kuteketea. Sasa ikabidi nimuulize watoto wameisha ndani? Nikaangalia watoto hapo nikakuta bado kulikuwa na watoto wengine yuko ndani, wengine wako nje. Kuangalia ni kweli nikakuta kuna mtoto yuko ndani anateketea na moto. Nikataka kujitosa lakini ule moto ulikuwa ni mwingi, yeye mwenyewe ndo akawa amenizuia. Akaniambia acha, huyo moto umeshafanyaje? Umeshakuwa mwingi. Ikabidi tubaki hapa kuanza kutazama tu moto unavyoendelea. Baadaye ikabidi nilivyotoka pale, tulikuwa hapa hivi nikasikia kama kichwa kinapasuka cha mtoto. Ah! Moja kwa moja nikamwambia wenzangu mtoto kichwa kimepasuka. Na maana tayari moja kwa moja mtoto kashaungua. Kwa ule muda mimi niliofika ningesema kwamba hata niweze kumsaidia hapakuwa na msaada wowote, kwa sababu tayari alikuwa ameshazingirwa na moto mkali na mtoto amelala, sio kwamba labda alikuwa na purukushani ile ya kusema ya kutoka, umeona, kwa ule muda. Kwa hiyo ikabidi nitoke pale, nikabidi nikaja hapa tukashauriana na wenzangu. Kulikuwa na mtoto huyu ambaye ni majeruhi na hisi amepoteza uhai kwa siku ya leo asubuhi, umeona. Ikabidi nifika hapa hivi tukaanza kufikiri huyu mtoto tumpeleke kwanza kwenye nini? Kwenye matibabu. Ikabidi nichukue pikipiki, nikawasha pikipiki, nikaenda naye, nikaongozana na wenzangu moja kwa moja na huyu jirani yangu, tukaondoka moja kwa moja kwenda hospitali. Tukaanzia hospitali hapo Butimba ndo tulipoanzia, baadaye kutupa rufaa kwenda Sekou Toure. Wafika nani wakapewa ambulance wakaondoka moja kwa moja kwenda hospitali. Basi tukawa tunawasiliana tu ile asubuhi ya hapa na hapa nani usiku huo wote. Asubuhi tumewasiliana mara ya mwisho mtoto akawa anaendelea kwenye mida ya saa 12 alikuwa bado Yuko hai anapumua pumua. Baada ya kuondoka, ikabidi mwenzangu jirani yangu akanipigia simu ya twendeni tukaangalia hali yake anaendeleaje mtoto na wale walioenda kule, kwa sababu tulikuwa tujapata chakula wala chochote kile ambacho tulikuwa tushakula. Umeona? Na mpaka sasa hivi kwa sababu tumeshalizika kulingana na changamoto zilizotukuta. Kwa kweli ni tukio ambalo sitokaa nisahau. Huwezi kuangalia mtoto anateketea, una namna, una jinsi kwamba unamsaidiaje. Lakini basi hamna namna, kwa kuwa imeshatokea, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu kila kitu kifanyeje, kiendelee kuwalinda hii familia, endelee kukaa sawa. Lakini kwa mazingira haya kwa kweli ni changamoto sana sana.
Nilikuwa nimeenda maombi ya mkutano wa Injili. Wakati narudi muda wa saa 3 kasoro, nikaona panda, nikashangaa naona moto unawaka juu ya nyumba. Sikujua wakati nafika, mtoto yule wa mdogo wangu akaniambia, mama, Gulo yuko ndani yuko. Wakati huo nikamwona na yule mdogo amewekwa chini, ameungua uso mzima.
Pole. Baada ya hapo ikawaje? Pole sana.
Baada ya hapo wakaja zima moto na mapolisi na majirani, niliita majirani, nilipiga yowe, wakaja wakanisaidia majirani pamoja na viongozi wa mtaa, na uongozi wa kiserikali ulikuja ukazima, ukachukua yule mtoto ukamweka kwenye machela, wakawa wameondoka. Kiufupi sina makazi tena, makazi yote yameanguka. Nahitaji makazi pia na kuhifadhi watoto na waliobaki kwa ajili ya masomo na shule, na mahitaji ambao ni kama mavazi na vitu vingine vya kibinadamu.
Jina langu naitwa Amos Lusenga, mkaji wa Nyankingi. Jambo ambapo nilitokea jana, mimi nilikuwa kwenye kazi zangu. Umeona, ni kifupi tu kwamba ikabidi nipaki nikasimama, safari yangu ikaanza saa 2. Nikashusha mzigo nikarudi. Nifika tu usiku muda wa saa 4 hapa, nakuta gari ya polisi hapa, nikajiuliza, shida nini tena? Wanasema kuna nyumba imeungua. Nikajiuliza ya nani? Nani? Polisi naona inabeba watu, nikajiuliza kwa yaani mtu ni mkubwa, akasema ni watoto. Nyumba gani sasa imeungua? Mimi ikabidi nifanyaje? Nikae tu nipande sasa juu. Kaanza kupanda juu, nimefika kwenye tafari pale. Akasikia mke wangu analia, mtoto wangu amekufa. Nikasema kumbe watoto wangu nilikuwa napishana nao ndio watoto, kumbe ndio kwangu. Nikabidi nifanyaje? Nikae pale uani, yaani niingie kujisaidia uani pale. Nikakosa nguvu nikakaa. Na nilikuwa na kamfuko. Sasa shida ni nini? Sijajua mpaka sasa hivi chanzo ilivyosababisha ni nini. Ikabidi nikaenda kuzuruka kwa kakaangu kumwambia ilipotokea, ndio nimekuja naye asubuhi. Basi mpaka sasa sijajua shida ni nini na tatizo gani, ambapo jana kuna ananiambia amekuwa mtu mmoja, lakini sasa hivi naambia tena ameongezeka yule wa pili, lakini sijajua tatizo la kwamba ndio hayo kwamba ni chanzo ni nini. Hapo sikupata ufahamu labda kwamba wa kujua jambo lolote, na maana mpaka sasa hivi sijajua kwamba ni shida ni nini. Ona, mpaka sasa hivi sina mengi ya kuongezea tofauti ambapo sijajua mpaka sasa hivi kwamba chanzo ni nini. Kwa kweli kwa sasa ambacho kinaendelea, naona majirani wamejitahidi kuokoa, jitahidi na vitu vimeteketea, lakini wamejitahidi sana. Nashukuru sana kadri ambapo wamefanya kazi ambayo kusaidia.